Maoni mengi kweli kweli. Simulizi hii inaitwa Kiapo. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na uombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Hii ni sehemu ya nne ya simulizi, ambapo sehemu ya tatu tuliishia wakati ule ambao Kibeliti alikuwa amebananishwa na wananchi baada ya kuwa amewaibia na alikuwa tayari amekwisha kumwagia mafuta ya taa. Wakati ambao amekwisha kumwagiwa mafuta ya taa, ndipo jamaa mmoja hivi alitoa kibeliti hili kibeliti achomwe moto. Hapo ndipo tulipoishia. Sasa tunaendelea. Jamaa yule baada ya kuwa ametoa kibeliti kwa ajili ya kumchoma mwizi kama jinsi ambavyo raia wenye hasira kali huwa wanafanya hivyo, jamaa huyo aliwasha njiti, aliwasha njiti jamaa huyo. Baada ya kuwa amewasha njiti, aliitupa katika mwili wa kijana huyo Kibeliti. Kibeliti alianza kuwaka moto, moto wenye mafuta makali ya taa. Wakati ambao moto unawaka, swahiba, wakati ambao moto unawaka kwenye mwili wa Kibeliti, nikwambie kwamba simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu. Kwanza ninakutoa huku aliko kijana huyo Kibeliti, wakati ambao moto unawaka kwenye mwili wake. Ninakupeleka wilaya ya Urambo katika kijiji cha Usoke mkoani Tabora. Baada ya kuwa mke wa Kibeliti ambaye ni Mama Njiti amekwisha kuiuza ile simu, alimpeleka mwanaye hospitali na mwanaye aliweza kupewa kitanda. Maana yake ni kwamba amelazwa. Wakati ambao sasa Mama Njiti anasubiria taarifa kuhusu mwanaye, ndipo dokta ambaye aliyekuwa akimhudumia mtoto wake alimuita mama huyu. Mama huyu alienda mpaka ofisini, katika ofisi ya daktari. Daktari alimwambia mama huyu, bila shaka wewe ndiyo mama yake na mtoto. Ndiyo, ndio mimi dokta. Mume wako yuko wapi? Mume wangu yuko safari. Je, mume wako ana taarifa kwamba mtoto wake amelazwa? Nilijaribu kumpigia lakini simu yake ikawa haipatikani, hivyo mume wangu hana taarifa yoyote. Oh, na hauna ndugu mwingine wa karibu ambaye una uhusiano naye?
Hapana, sisi tulikuwa tunaishi wilaya ya Sikonge. Baada ya kuwa tumetoka Sikonge kule, tulikuja Urambo huku kutafuta maisha. Hivyo ndugu zetu wengine wako maeneo ya Sikonge na hata mawasiliano nao hatuna, maana tulikuja tu na mume wangu huku kutafuta maisha baada ya kuwa tumeshaoana. Oh, basi sawa. Mama Kapemba. Naam dokta. Moyo wako unapaswa uwe mgumu sana, na unapaswa uelewe kuwa katika dunia hii mwanadamu anaweza akapokea taarifa nzuri na taarifa mbaya. Hivyo moyo wako ili uwe na amani na maisha yako yazidi kuwa mazuri siku zote, inakubidi moyo wako ufungue kuweza kukubaliana na kila aina ya jambo litakalotokea katika maisha yako. Nimekuelewa daktari. Okay. Mtoto wako alikuwa akisumbuliwa sana na rimonia kutokana na baridi, lakini pia minyoo ya tumbo kutokana na uduni wa chakula ambacho huwa unampatia. Malaria nayo hayakumuacha mtoto. Paji la uso, mishipa yake haikuwa iko vizuri kwa muda mrefu, hivyo mlishindwa kumuwaisha hospitalini mapema. Hali hiyo ilipelekea magonjwa hayo kuwa sugu mwilini mwake na kutengeneza makazi ya kudumu mwilini. Mimi nikiwa kama daktari special ambaye niliaminiwa na kupewa hospitali hii kuiendesha, nimejitahidi kadiri nilivyoweza kuokoa maisha ya mwanao, lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya kwetu, lakini nzuri kwa yeye Mola, kwa sababu yeye Mungu ndiye anayemchukua amtakaye na anamwacha amtakaye. Mtoto wako Kapemba amefariki. Dokta, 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 mwanangu amefariki. Dokta, dokta, mwanangu amefariki. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Mwanangu, mwanangu. Mama huyu alizipokea taarifa hizo kuwa mtoto wake Kapemba ambaye kwa sasa alikuwa na umri wa miezi 9 amefariki maisha kutokana na ugonjwa sugu au magonjwa sugu yaliyokwisha kuenea katika mwili wake na kutengeneza sumu ambayo daktari ameshindwa kuitoa katika mwili wa mtoto. Swahiba, simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu. Sasa wakati huu ninakupeleka jijini Dar es Salaam na ninakutoa katika mkoa wa Tabora, katika hiki kijiji cha Urambo, katika hiki kijiji cha Usoke, wilaya ya Urambo. Wakati huu ninakupeleka kwa wale mateja ambao walikwisha kumkimbia mwenzao. Wale mateja wanasema, oya mwanangu, yule mwanangu, yule mwamba mwanangu alikimbizwa. Alafu wale raia wana hasira kali sana mwanangu. Oya, amtendeni tukamwangalie muuni mwanangu, twendeni. Mateja haya yaliweza kuongozana, mateja hawa waliweza kuongozana kuelekea kule ambako walimkimbia mwenzao. Wakati mateja hawa wanaelekea kule, ninakutoa kwa mateja na ninakupeleka huku waliko sasa Kibeliti. Kibeliti amewashangaza wananchi wengi waliokuwapo katika eneo hilo. Kibeliti baada ya kuwa amewashwa moto, moto ulikuwa unawaka mwilini mwake, lakini cha kushangaza, moto unawaka lakini Kibeliti haungui, Kibeliti ateketei.
Wananchi walizusha taharuki na kupelekea watu kuona miujiza ambao hawajawahi kuona katika maisha yao tangu wameishi katika dunia, ya kwamba mwizi amewekewa matairi, mafuta ya taa, moto unawaka, lakini hata kiberiti kupiga kelele wala kuteketea hakuna. Wananchi walishangaa sana tukio hilo. Moto uliwaka we mpaka ulizima moto, lakini Kiberiti hakuteketea kabisa. Wananchi walitawanyika na kuanza kumkimbia, kuona sasa huyu Kiberiti sio mtu wa kawaida. Na hata yeye Kiberiti alikuwa akijishangaa sana kuona ni kwa nini alikuwa asikii maumivu na wakati moto alikuwa anauona kabisa. Da, hivi ni nini kimetokea hapa? Mbona ni kama vile nilikuwa nawaka moto alafu sisikii maumivu. Ah! Wakati Kiberiti anajiuliza maswali hayo, ndipo cha kushangaza alimuona yule jini mbele yake. Jini huyo alikuwa yuko mwili wote sasa, alijionyesha kuanzia juu mpaka chini, lakini alikuwa amevaa baibui nyeusi. Aliweza kuonekana macho pekee. Jini huyo alicheka na kusema,
Kiberiti, nimekuwekea kinga ili usiteketee na hawa binadamu. Nimekulinda ili usife, ewe mwanadamu.
Asante, asante. Sasa kwa nini umenisaidia? Asante.
Nimekusaidia kwa sababu kuna ahadi ambayo nimeahidiana na mama yangu. Ninasubiria siku ambayo mwezi utakuwa mpevu, ndiyo nitakuja kukuambia. Lakini wakati huu mimi ninaondoka zangu. Kwa heri Kiberiti.
Sasa wewe unaitwa nani?
Haina haja ya kunifahamu kwa sasa, ila elewa, mimi ni jini kutoka katika dunia ya bahari, mtoto wa Malkia Elizabeth.
Jini huyo alipaa juu na kuyayuka tena angani. Wakati ambao anazubaazubaa kijana huyu, ndipo wale mateja walifika. Oya mwanangu, wewe soja, wewe soja, nimekubali mwanangu, wewe soja. Yaani tumezisikia huko taarifa kwamba eti wewe ulikuwa umechomwa moto alafu moto haukuunguzi yani. Yani kama picha ya Kihindi yani, anapigwa mtu ngumi moja anapaa mpaka mbinguni yani. Yani umetisha askari wangu. Yani nilivyoambiwa kwamba askari kwamba moto unakuunguza lakini wewe waki. Kwanza nikamshukuru yani saa godi, yani over yani godi yani yule yani yule nikamwambia Godi mwanangu fresh mwanangu Godi umetisha yani kukiokoa kile kijamaa yani. Askari wangu twenzetu mwanangu. Da, wewe mwanangu. Yani mimi ningekuwa na namba ya Mama Samia, ningempigia kuajiri uwe mwanajeshi wa Mama Samia wewe. Askari wangu. Baada ya hapo sasa waliweza kuondoka, huku hata na yeye Kiberiti anajishangaa sana. Swahiba, simulizi hii imejawa na mengi utakaoyafahamu. Ninakutoa hapa jijini Dar es Salaam kama kawaida, Na kupeleka Tabora katika kijiji cha Usoke wilaya ya Urambo. Wamekwisha kutenga msiba nyumbani. Saaraikum zinaendelea kutaradadi msibani. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun zinaendelea kutaradadi maeneo ya msibani. Hakika mama Kibeliti, hakika mama Njiti ambaye ni mke wa Kibeliti analia kwa uchungu na maumivu makali.
Mwanangu, mwanangu, umeniacha, umeondoka mwanangu, bado mdogo, una miezi 9 mwanangu, umekufa mwanangu. Kwa nini umeondoka mapema mwanangu? Mwanangu, kwa nini umeondoka?
Dunia simama nitelemke, yamenishinda ya dunia. Dunia tafadhali na kuomba, simama nitelemke, yamenishinda ya dunia. Hatimaye katoto kadogo wamekapeleka katika masuala ya kukaosha, maana wakati kako hai kalikuwa ni katoto kaitwako Kapemba, lakini sasa ni maiti inayoenda kuoshwa. Amevikwa sanda na sasa anazikwa nyuma ya nyumba baada ya swala na taratibu zote za mazishi kwa mujibu wa dini yao ya Kiislamu. Tayari wamekwisha kukazika katoto haka dogo, hakana dhambi. Kwa hiyo visomo hakuna, hakuna dua wala hakuna chochote ambacho kitakachoendelea. Njiti naye ambaye alikuwa ni kaka wa marehemu analia huku anatokwa na maneno mengi mdomoni mwake.
Mama, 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 mdogo wangu amekufa. Chacha, mama, mdogo wangu amekufa. Mimi nakufa teti mama. Ameanza kufa mdogo wangu na mimi nitakufa teti mama. Mama, baba yangu, mbona baba hajaja kumsaidia mdogo wangu asife? Mama, mdogo wangu amekufa.
Majonzi katika familia hii leo hayasimuliki wala hayaelezeki kabisa. Hakika maudhuniko na majonzi yameendelea kushamili katika kaya hii. Sasa ninakutoa hapa Swahiba na nakupeleka tena Dar es Salaam. Sasa hapa ni kwa Ntahondi. Ntahondi anatazama taarifa ya habari. Kwenye taarifa hiyo ya habari, kwenye video, anamshuhudia rafiki yake akiwa anazungumziwa na vyombo vya habari kwamba alienda kuiba na amewashwa moto, lakini hakuungua kabisa. Ni maajabu ya mwaka haya.
Huyu rafiki yangu ameanza wapi kuwa na manguvu hivi? Amewezaje kukikimbia kifo? Yaani mtu anachomwa na moto alafu eti anashindwa kufa. Kwa kweli huyu jamaa ni noma kwa kweli. Sijui alienda kuloga wapi. Yaani hata kule kwetu Kigoma wale watu wanajifanyaga eti wanajichanja machale kwamba eti kisu hakiingii. Hii mwaka 2010 kisu kiliingia. Sasa huyu moto kwa kweli dunia hii kuna mambo mengi. Ujafa hujaumbika kwa kweli. Ye. Ha shi.
Swahiba, simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu.